Ambaye wanajua huyu anaishi peke yake au ni mzee au ni watoto peke yao au babu, wanamgongea mlango, tunanyonya damu. Ni wale wale waweze kupata manufaa. Kwa jina naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Kumejitokeza uvumi katika jamii kuhusu wanyonya damu. Ningependa kuambia wananchi wa wilaya Ileje kwamba hii nimeita ni uvumi usio na ushahidi. Vyombo vyangu vimefanyia kazi kwa kina swala hili, nimepokea taarifa hizo sehemu mbalimbali na kuniletea taarifa kwamba hawajathibitisha kitu chochote. Kwa hiyo niwaambie wananchi, mara nyingine wasiwasi wanajipa wao wenyewe wananchi. Mimi kama serikali na kiongozi ninaoongoza wao ninawaambia hakuna swala hilo la wanyonya damu, walipuuzie. Tumekwisha toa maelekezo kwa waheshimiwa madiwani wote, wenye viti wa vijiji wote, wenye serikali, watendaji wa kata na wa vijiji kuendelea kutoa elimu kwa wananchi na kuendelea kutekeleza majukumu yao ya kuwalinda wananchi wakae kwa usalama. Moja ya kutekeleza majukumu yao ni kuhakikisha mwananchi anakaa sehemu salama bila hofu yoyote. Kwa hiyo elimu tunaendelea kuitoa kupitia ngazi za kijamii huko. Na hilo tunaamini kwamba likitekelezwa vizuri ipasavyo, basi wananchi watarudi katika hali ya kawaida na wataishi kwa usalama. Ofisi yangu na vyombo vyangu vimechukua hatua ya kukataza, na nimetoa katazo la wale watu wanaojifanya kutengeneza vikundi vya ulinzi wakidai ni ulinzi wa sungusungu ule, nasema sio rasmi. Kuna utaratibu wa kutengeneza vikosi vya ulinzi ambao upo, tumeshaeleza wananchi. Kwanza watafika polisi kuomba, na kuna viongozi polisi kata wapo kule kila kata, watatoa maelekezo kwa ajili ya kuunda vikundi halali ambavyo vitajulikana ili viweze kufanya kazi ya ulinzi, kwa sababu kuna hatari ya watu kujichomeka humo kwenye makundi yanayozuka na wakijifanya wao walinzi, kumbe wao ndio wahalifu namba moja. Imeanza kujitokeza ndani ya wilaya yetu, baadhi ya watu wamesimamishwa na vikundi hivi wakidai wao walinzi, wanawasachi na kuchukua fedha na vitu walivyokuwa navyo. Sasa hii ikibainika ni kwamba hao wanaofanya hivyo ni wahalifu kama wahalifu wengine, kwa sababu hatujawajua sisi kama ni walinzi ambao tumewakubali waendelee kufanya ulinzi. Nitoe wito kwamba wananchi waendelee kukaa kwa amani na wapuuzie vitisho hivi. Sitaruhusu ndani ya wilaya hii kuanzisha vikundi vingine ambavyo baadaye vinageuka vikawa vikundi vya wizi na unyang'anyi. Wananchi nimeshazungumza, wakiruhusu vikundi hivi vinavyojiita sungusungu ndio vikundi vya uhalifu. Kwa hiyo wananchi wanaodai kwamba wanavamiwa, wanavamiwa na wale wale kikundi kile kile cha sungusungu. Baadhi yao ni wabaya, wanaenda kuwakorofisha ili kuwajengea hofu. Sasa ukishamgongea mtu ambaye wanajua huyu anaishi peke yake au ni mzee au ni watoto peke yao au babu, wanamgongea mlango, tunanyonya damu. Kumbe sio, ni wale wale, ili wajengee hofu, hofu hii itande katika jamii waweze kupata manufaa yao. Maanake kinachokuja, tukihalalisha hivi vikundi vitadai kuwatoza wananchi hela kama 500 500, 1000 moja kwa ajili ya malipo yao, wakidai kwamba wanawasalimisha. Ni uongo, hakuna kitu hicho. Kama ingekuwa ni mnyonya damu wala isingekuwa hivyo inavyoripotiwa. Kwa hiyo wanaofanya ni hawa hawa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuchukua hatua ya kuwapiga marufuku, na mtu yeyote atakayekuta anazurura au yeye ni mlinzi, tunamchukulia hatua kwa kuwa ni mhalifu namba moja.